Naam, sasa katika kipengele hiki nitazungumzia ukweli kuhusu tiba ya ugonjwa wa kisukari. Je, ugonjwa wa kisukari unatibika? Unaweza kupona? Kama unaweza kutibika, tiba ya kweli ni ipi? Hapa ni watu wengi huwa wanauliza sana. Naomba unisikilize vizuri, kupitia somo hili utaweza kuelewa na utafanya uchaguzi sahihi ili kusudi uweze kutokomeza ugonjwa wa kisukari. Kiufupi, ugonjwa wa kisukari unaweza kupona. Ugonjwa wa kisukari unaweza kutokomezwa, ugonjwa wa kisukari unaweza kuudhibiti, usiitwe mgonjwa wa kisukari tena hata kama tayari ushakuwa mgonjwa wa kisukari, umeshafikia zile stage ambazo nilikuwa nakwambia, pengine ushaanza kutumia dawa, ushaanza kupata unakata tamaa. Ugonjwa wa kisukari unaweza ukautokomeza. Neno zuri huwa tunasema ugonjwa wa kisukari ni reversible disease, ni ugonjwa ambao unaweza ukaureverse. Kwa mfano, upo katika stage hii hapa ambapo tayari ugonjwa uko katika stage ambayo ni mbaya, pengine katika zile ambazo nilizungumza. Sasa ugonjwa wa kisukari ukiendelea kufanya tiba nzuri, ugonjwa unaweza ukaurudisha nyuma. Ina kwamba katika stage hii ukaondoka, na katika stage hii tena ukazidi kurudisha nyuma, na mwisho wa siku ukaondoka. Ni ugonjwa ambao unaweza ukaureverse kwa sababu wenyewe unajijenga kwa stage na sisi tunaondoka kwa stage mpaka unakuja kuondoka ikiwa utafanya tiba sahihi. Ndio somo la leo. Kwa hiyo swali ni kwamba ugonjwa wa kisukari unatibika? Jibu nimesema ndio. Ugonjwa wa kisukari unatibika. Ugonjwa wa kisukari unatibika ikiwa utafanya tiba ambayo inalenga kutokomeza ugonjwa wa kisukari. Lakini kama utafanya tiba ambazo wengi wanazifanya, huwezi kuondoa ugonjwa. Shida sio ugonjwa, shida ni njia zinazotumika kutokomeza ugonjwa wa kisukari. Kuna quote moja inasema, you can't use drugs to heal au to treat a dietary disease. Magonjwa haya ni magonjwa ya mtindo wa maisha, magonjwa ya lishe, sio magonjwa ya kutegemea dawa 100% kuweza kuyatokomeza. Kwa hiyo mtihani upo kwenye njia zinazotumika. Watu wanataka kutafuta dawa, wanataka kutafuta formula ya haraka kwenye dawa inayofanya kazi, na mwisho wa siku wanajikuta wapo kwenye sehemu ambapo ugonjwa hauwezi kuondoka. Kwa hiyo lazima kuna mabadiliko fulani ya kufanya. Kwa hiyo shida sio ugonjwa, shida ni njia inayotumika. Ndio maana ugonjwa unazidi kubaki hivyo, na wengi wanaambiwa ugonjwa hauwezi kutokomea. Sasa nataka nikufahamishe kuhusiana na aina mbili za tiba ya kisukari. Duniani kuna tiba mbili tu, kwa hiyo uchaguzi ni wako, ipi ambayo umeielewa, ipi ambayo itakusaidia. Na mimi nitakupendekezea tiba ambayo nimekuwa nikiitumia na watu wengi ambao wanaifanyia kazi chini ya usimamizi wangu wanapata matokeo makubwa, na wengi wanatoa shuhuda nyingi za mafanikio, wanarudisha furaha. Wengine wamehangaika na ugonjwa wa kisukari kwa miaka 5, wengine 10, lakini baada ya kufanya programu zetu ndani ya kipindi kifupi anaanza kupata nafuu ambayo kwa miaka 10 alikuwa hana kabisa. Alikuwa hawezi kufanya kazi zake vizuri, alikuwa na struggle hata tendo la ndoa, alikuwa na struggle changamoto nyingi, lakini baada ya kufanya hii tiba ambayo nitakufundisha hapa, anarudisha furaha yake, na hata akifanya vipimo vikubwa vya ugonjwa wa kisukari anajikuta yuko nomo kabisa, na wengi wamekuwa wakitoa shuhuda za mafanikio. Sasa iko hivi, tiba namba moja ya ugonjwa wa kisukari ni tiba inayoitwa diabetes management. Ni tiba ya namna ya kuishi na ugonjwa wa kisukari. Lengo la tiba hii sio kukusaidia kuondokana na ugonjwa wa kisukari, bali inakusaidia kuendelea kuishi na ugonjwa wa kisukari huku ukiendelea kuwa tegemezi wa dawa maisha yako yote. Katika tiba hii mgonjwa anaendelea na lifestyle mbaya, lakini anafata tiba chache, anafata mbinu chache kwa ajili ya kupunguza makali ya ugonjwa, huku anabakia kuendelea kuwa tegemezi wa dawa maisha yote. Yaani hapa tayari kabisa unaambiwa huwezi kuacha dawa, lazima uendelee kutumia dawa. Na sababu kubwa ni kwamba katika tiba hii watu hawakatazi, watu hawafundishi kuachana na njia zilizotengeneza na zinazokomaza ugonjwa. Wanaendelea nazo japo kwa asilimia ndogo, na ndio maana inabidi pia wategemee dawa. Lakini kadri siku zinavyoenda inabidi azidi kuongeza dozi ya dawa. Alikuwa anatumia dozi za kawaida, inabidi azidi kuongeza, na inafikia sehemu zinaongezwa, anatumia nyingi zaidi, kwa sababu usugu wa ugonjwa unazidi kujijenga, unazidi kufanya compounding tunasema, unazidi kukomaa. Kwa hiyo udhaifu wa tiba hii ni kwamba Tatizo haliondoki na linaendelea kukomaa. Ushakutana na mtu ambaye ni mwaminifu, anafanya vizuri, anatumia dawa, lakini bado sukari yake iko juu, bado anakuambia nasahau, na siku hizi napata shida, nimeambiwa figo zangu haziko vizuri, lakini ni mwaminifu kwenye kutumia dawa na hizo miongozo nayo ambayo kwamba pengine kula kidogo ka ugali, kula nini na nini, lakini ugonjwa uko pale pale. Ni kwa nini? Kwa sababu tu tiba kama tiba tayari imejiposition kumfanya huyu mtu aendelee kuwa mgonjwa wa kisukari milele. Kwa hiyo watu wengi wanafanya tiba hii, ndio maana ugonjwa wanadumu nao. Sasa haijalishi unatumia dawa za aina gani. Inawezekana pia ukawa ni mtaalamu wa kutumia mitishamba. Inaweza kuwa ni mtaalamu wa kutumia virutubisho, lakini bado lifestyle yako ni mbaya. Zitakuwa zinakusaidia, lakini baada ya muda tatizo litarudi. Ndio maana nikasema lazima uweze kuelewa vizuri. Kwa hiyo haijalishi ni dawa gani, mtu anayefanya tiba hii anakuwa anajifariji kwenye dawa, lakini anaishi lifestyle mbaya, ndio maana ugonjwa hauondoki. Anaweza kupata nafuu ya muda, lakini baada ya muda tatizo liko serious, anahitaji tena hizo dawa kuendelea kuzitumia. Na ugonjwa unakomaa siku hadi siku, unaendelea kukudhuru. Sasa tiba namba 2 ni tiba inayolenga kuondoa kabisa ugonjwa, kutokomeza ugonjwa wa kisukari. Tunasema ni diabetes remission. Kuuchomoa kabisa ugonjwa, kuondoa nyuma, yani kurudisha nyuma na baadaye kuweza kutokomeza kabisa, kuudhibiti. Tunasema ni ku reverse. Sasa katika tiba hii inajikita katika njia asilia za kumaliza ugonjwa wa kisukari. Na katika tiba hii mambo lazima yabadilike na kule ukilinganisha na tiba ambayo inalenga kuishi na ugonjwa wa kisukari. Ina uwezo mkubwa wa kutokomeza ugonjwa wa kisukari. Mimi naitaga ni holistic healing, kwa sababu inajikita kuondoa mzizi wa tatizo la kisukari. Tunasema ni insulin resistance, ule upinzani wa insulin, pamoja na kukarabati mwili wako na kutokomeza madhara mbalimbali ya ugonjwa wa kisukari ili uweze kurudi katika hali ya kawaida. Labda nikuulize, kama ulikuwa ni mnene kabisa, ukafanya programu za lishe, ukarudi katika mwili wako wa kawaida, tutaendelea kukuita mnene? Labda upende mwenyewe kujiita hilo jina. Ulikuwa na ugonjwa wa kisukari, sukari yako iko juu, unategemea dawa, bila dawa haishuki, una changamoto ambazo haziishi. Ukipima vipimo vikubwa na vidogo vinaonyesha sukari yako iko juu. Ukafanya program, baadaye sukari yako ikawa normal, hata ukienda hospitali vipimo vikubwa vikaonyesha hauna tatizo la kisukari. Changamoto zote za ugonjwa wa kisukari zikaondoka. Dawa zote ukawa tena sio mtegemezi wa dawa. Ina kwamba kujiita mgonjwa wa kisukari ni upendeleo wako. Labda ujiachie kwenye lifestyle mbaya ambayo ilijenga tatizo, kwa baadaye unaweza ukajikuta umetengeneza tatizo. Lakini ukifanya hii program, ugonjwa unaondoka, changamoto zinaondoka, unarudi kuwa vizuri. Hata vipimo vikubwa vya maabara vitaonesha umesha reverse ugonjwa wa kisukari, wewe sio mgonjwa wa kisukari tena, na tuna shuhuda za watu wa namna hiyo. Kwa hiyo katika tiba hii kuna mabadiliko. Kwa mfano kwenye upande wa lishe lazima ubadilishe lishe yako. Kuna mambo fulani utaibidi kuyafanya, tunasema ni diet therapy. Tutakufundisha kwa upana ukiendelea kufuatilia katika makala zetu. Kuna mambo ya food abstention kwa ajili ya kuongeza mwili kasi ya kujitibia haraka. Kuna njia nyingine kama kutumia pengine kuendelea kutumia dawa za hospitali ama kutumia hizo mimea tiba, kutumia virutubisho ambavyo vinakusaidia kukarabati mwili wako na kuongeza kinga ili kusudi mwili wako uweze kutokomeza changamoto nyingi za ugonjwa wa kisukari, lakini pia kuiweka sukari yako vizuri. Unapata madini na virutubisho vingi na vitamins na madini mengi kwa ajili ya kuendelea kuongeza kinga ya mwili na kusaidia mwili ujikarabati. Ziko njia ambazo unaweza kuzitumia, tuendelea kujifunza hapa, lakini tiba hii lengo ni kusaidia kuondokana na ugonjwa wa kisukari. Na inafanya kazi ndani ya siku 90 mpaka miezi 8 kutegemea na usugu wa tatizo na jinsi ambavyo unatekeleza kikamilifu tiba hii, ugonjwa unaweza kudhibiti kabisa. Naamini umejifunza, na hii ndio tiba ambayo tunapata mafuriko ya watu wengi ambao wanapata shuhuda za mafanikio kwa sababu wanafanya hii aina ya tiba. Kama unapenda tiba hii ya pili, basi ukurasa huu unakuhusu. Kama una prefer tiba ya kwanza, unaweza kaishia hapa kuhusiana na mambo ya kisukari. Waendelee kujifunza wale ambao wanatamani kufanya tiba ya kutokomeza kabisa ugonjwa wa kisukari. Endelea kufuatilia masomo katika video zetu, katika kurasa hizi, na kama una swali comment hapa chini. Wewe unataka kutekeleza tiba gani? Niambie hapa chini, na kama kuna kitu ambacho hujakielewa niulize hapa chini, nitakujibu. Ni mimi mwenye kujali afya yako, Coach Samueli.